Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Mashallah, mwenyewe unazidi kunawiri.
Thank you.
Okay. Na uzuri unachangia au na eh?
Hilo ni swali. Wewe unajua mimi mzuri. Nataka nirudie.
Okay, sasa tena tuanzie hapa hapa.
Mm.
Nakumbuka last time nilikuja hapa hapa ofisini kwako tulifanya interview na moja kati ya swali ambalo pia nilikuuliza kuhusiana na uzuri wako.
Mm. Mm.
Baada ya kuipost ile clip ilienda viral sana, watu wakasema oh, kwa uzuri gani na nini anajisifia mara nini na nini.
Mm. Mm.
Labda pengine ulikutana nayo hii?
Ambao wamedisi.
Yeah.
Of course unakutana nao, alafu wao mimi ndo nakuwa nawapenda kwa sababu automatically, yani wale wanakupa chachu ya kuzidi wewe kujipenda na kujionyesha kwamba wewe ni mzuri kiasi gani, kwa sababu ukikutana na wengi wanakuambia tu wewe mzuri, wewe mzuri, unalema, unaona ah, mimi mzuri. Kwa hiyo wale nakutana nao na nawapenda sana, wale ndio chachu ya maisha.
Mm. Okay.
Yeah.
Ulikuwa na wajibu wengine comment au?
Siwezi, siwezi, huo muda ndo nakosa.
Mm. Mm. Ulikuwa upanic labda pengine mtu akisikia katika kwa sura gani?
Hapana, siwezi kupanic. Mimi sinajua ni mzuri, kwa hiyo siwezi kupanic, siwezi.
Okay. Mm. Sawa. Anti, tukizungumzia kwenye hii issue, wewe ni moja kati ya mastaa ambao pia mara nyingi nakuona unatunza sana ngozi yako. Kwa mtu asiyeelewa, labda pengine leo umpe exclusive. Hivi ngozi yako inatumia gharama kiasi gani? Tuachana na product ambazo pia mara nyingi tunakuona unazitumia sana sana.
Haitumii gharama kabisa.
Kweli?
Katika yeah, I think katika watu ambao wana ngozi nzuri na ukiongelea kwamba hawatumii gharama na hawatumii vikorokoro, naweza nikawa ni mimi.
Mm. Mm.
Mimi mambo ya skin routine naziona tu kwenye mavideo, kwenye wauza vipodozi wenzangu wakielezea paka hiki unaacha, unapaka na hiki unaacha.
Mm.
Mimi kwangu hakuna hiyo. Yaani mimi ni ukija ni oil, umemaliza ni lotion, ni serum, yaani kitu kwa muda na wakati, sio ukipaka hiki unatoa sio. Kwa hiyo hata gharama inakuwa ndogo kwa sababu unakuta oil inauzwa labda 30,000, unakuta lotion inauzwa labda 50,000. Kwa hiyo ni gharama fulani ndogo ndogo, lakini ngozi inakuwa nzuri.
Vikokokolo unamaanisha nini?
Namaanisha unakuta mtu anatumia vitu vingi sana kutunza ngozi yake, hata milioni, milioni 2, kwa sababu inabidi atumie hivyo ili ngozi ikae sawa.
Mm. Mm.
Lakini kwangu inakuwa tofauti.
Okay.
Mimi naweza nikapata vitu hata vya 50,000 au laki na nikaishi vizuri mwezi mzima na ngozi ikawa sawa kabisa.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo sio wa gharama wewe.
Hapana, mimi sio gharama, sio mwongo.
Okay. Okay.
Mm.
Sawa, na juzi kati nimeona interview ya Kusah amezungumza kwenye media.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho pia mimi kilinishangaza, watu wanajua anti ni mfanyabiashara, mpambanaji na ana deal na movie na nini, lakini Kusah akasema kwamba sasa hivi anakuzidi pesa.
Mm. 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 Mm.
Ulikutana nayo ile?
Tena. Hata mbona wacheka?
Nikasema
Wamcheka mume wangu.
sio namcheka, yani kilinishangaza nikasema kumbe sasa hivi Kusah anapiga shows nyingi, yani madili yamekuwa ni mengi.
Okay, kilichopo ni hivi.
Mm. Mm.
Niliona na watu wengi walikuwa kama wanaona kama ni muongo, lakini inawezekana kwa sababu pesa, tukiongelea pesa ni pesa na tukiongelea investment ni tofauti.
Mm.
Kusah sasa hivi ana hela, siwezi kukataa, hela anayo kiukweli.
Mm.
Akaunti yake huwezi kukosa milioni 300, 200, yani umo. Kwa hiyo hela anayo, yani hiyo sikatai, lakini ukisema ananizidi ni uongo, kwa sababu tukianza kuongelea yeye labda nyumba hana, kwa hiyo mimi nina nyumba, kwa hiyo tayari hapo tumetofautiana.
Mm.
Kwa hiyo labda kila mmoja anamzidi mwenzie kulingana na nafasi yake. Kwa pesa ananizidi, yes, sikatai kabisa.
Okay. Sasa ukisema kwamba wewe una nyumba, isipini kwamba yeye anaishi kwako, si ndio?
Hapana, yani namaanisha sisi tunakaa nyumba ya kupanga, hatujajenga.
Mm. Ah.
Na sasa hivi ndo tunataka labda tukae nyumba yetu, lakini mimi binafsi nina nyumba huko kwenye maisha yangu mengine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ile nyumba hatuwezi kuichanganya mle, ile sio yetu, ile ni yangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi na yeye hatuna nyumba, au mimi ninayo, yeye hana nyumba, lakini pesa anayo.
Mm. Kwa hiyo watu walienda mbali sana pale ambapo aliposema kwamba yeye ana pesa kuliko wewe, na wewe unasema kwamba labda pengine ana pesa nyingi. Anasema kwa pesa gani alizonazo Kusah, lakini pia mwisho wa siku tunakumbuka siku ya birthday yake ulimzawadia range. So Kusah anasema ana pesa after wakati anti anamzawadia range. Hii ikoje?
Naongea ana pesa, simaanishi pengine. Mimi ndo mwanamke wake nakwambia pesa anayo.
Mm. Anayo.
Pesa anayo.
Mzigo anao.
Mzigo anao, yani 200, 300, yani sasa hivi kwenye akaunti yake kusoma sio mtihani.
Mm. Kwa hiyo wewe hujafikisha hiyo 200.
Yani sina loja.
Kusah tajiri.
300, 200
Mm.
Kusah tajiri.
kwenye akaunti sina.
Mm. Basi Kusah tajiri sasa hivi.
Ana pesa, utajiri sio pesa. Ana pesa, sijajua kama atakuwa tajiri. Yeye sasa na akili yake kuanzia hapa ndio tuone hiyo hela itamfanya awe tajiri au hizo anazoendelea kutengeneza zitamfanya afike kwenye utajiri. Lakini kwa sasa hivi ana pesa ila sio tajiri.
Kitu gani cha special ambacho pia kilikupelekea mpaka ukasema bana, labda huyu ndio mwanaume wangu sahihi na kila sababu mimi ya kumzawadia range, kwa sababu najua ulikuwa na mahusiano ya nyuma na nini, lakini imekuwa ni kitu ambacho pia kimewashangaza wengi. Kusah anampa nini anti? Amemzawadia mpaka range.
Okay, kinachotokea mimi na Kusah tunaishi, tuna watoto au tunategemea kuongeza watoto. Kwa hiyo inapotokea nikasema eti nimekupa hili, nakuwa najua liko bado ndani ya familia kwa sababu ni familia yangu.
Okay.
Siwezi nikatoka eti ningekuwa yeye anaishi huko na maisha yake na mimi huko alafu nimpe range. Kiukweli itakuwa uongo, lakini lile range likiwepo ndani ni la kwetu. Alafu unajua tajiri lazima umchomekee vitu hivyo ili bado tuendelee kuwa sawa. Maana vijana kama wale wakishaanza kukamata hizo 100 200 kuna muda wanakimbia.
Okay.
Kwa hiyo ukimpa kama hivyo mnakuwa yani bado tuko pamoja mimi na wewe.
Okay. Hivi hii story ambayo pia nakutana nayo, lakini pia hili sio la kuficha anti. Mimi naijua pia utaliweka clear. Umembless second born, sio yule mtoto wako wa tatu, lakini pia kwake yeye ni mtoto wa pili, si ndio?
Yupi?
Ambaye pia anatarajia kuja hivi karibuni.
Na huyo.
Sio swala la kuficha. Hongera kwanza kwanza hongera kwa ujauzito, lakini pia ulikuwa unauficha ficha sana.
Sio la kuficha. Thank you. Asante. Hapana, sijawahi kuficha. Katika ujauzito ambao sijaficha ni huo. Kwa sababu nilikuwa natamani kuanzia ina mwezi niwajulishe. Jamani ninayo. Kuna siku nimepiga hadi picha ya tumbo lakini watu hawajaliona. Niko jamani. Yaani nilikuwa natamani kila siku ionekane kwamba ipo. Yaani sijawahi kutamani kuficha tena. Nishapita huo umri.
Okay.
Yeah.
Sasa ni kitu gani cha special ambacho pia sasa hivi umeamua sema bana Kusah ni mwanaume wangu sahihi na mpaka nimeamua ni bless mtoto wa pili na watatu na wanne.
Na watatu na wanne.
Kumbe tutarajia tena siku za usoni.
Kwa sababu pia wasanii wengi mastaa kumbless mtu mtoto watatu wanne sio rahisi, lakini kwako imekuwa rahisi kwa Kusah.
Ukiona mpaka kitu kimefika hivyo basi
Lakini pia same time hamna ndoa.
ndoa hamna. Tuko pale pale, ndoa hamna, lakini ukiona imefika hivyo ni maisha ambayo umeishi na mtu in 5 years or 6 years, unamjua, anakujua, mmevumiliana, anakuvumilia, unamvumilia. Kwa hiyo ni mtu ambaye unahisi inaweza kwenda naye hii safari. Alafu maisha sasa hivi anataka umchague mtu ambaye unaona kabisa katika hii safari tutakuwa pamoja na hatoniangusha. Pale panapohitaji kubebwa atakubeba kwa umakini. Kwa hiyo nilihisi ni mtu sahihi kwangu, ndio maana nikasema acha nimpe mwingine.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye lako lake, lake lako.
Namshukuru Mungu.
Okay.
Ina miezi mingapi aunt?
Mimi mwenyewe sina uhakika sawa sawa. Imelda, ina miezi mingapi? Taja tu. Sita.
Miezi 6.
Okay.
Mmechungulia labda jinsia ya mtoto?
Ni ka kike au ka kiume?
Imelda nawajua.
Kwa nini sana sana Imelda?
She's my friend, she's my good friend.
Yeye anajuaje?
Kuanzia
Yeye kwa nini wewe usijue afu yeye alijua?
yeye ndo amenifundisha leo nenda utapata, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo yule ndo teacher. Ndio maana narudi kwake kumuuliza. Kwa hiyo anajua hadi siku niloibeba.
Okay, anti, ila pana kwangu lingine. Sasa hivi cycle yenu imepungua sana. Yaani bondi yenu ya mastaa pia tuko tunawajua sisi. Wema, Wolper, Irene, nani, ni majukumu ama ni vile ambavyo pia anti nyinyi mmeamua sasa kila mtu adili na mambo yake, tunakuwa watu wazima na nini na vitu kama hivyo.
Nadhani time ni time tu. Tukisema majukumu, majukumu ni yale yale kila siku. Kama ni watoto ni wale wale, labda ndio hivyo tunazidisha tu, lakini kuna muda inafika kila mtu inabidi afanye vitu vyake ili mambo yaende. Then kuna muda itafika mtatuona tena pamoja, kwa sababu vitu vya kufanya pamoja bado vipo na viko kwenye utaratibu ule ule ambao tulipanga kufanya, ila wakati tu haujawadia. Kwa hiyo kutuona pamoja ni lazima mtakuja kutuona pamoja. Mungu atupe uhai.
Au mchungaji yuko busy sana na mambo ya dini.
Hapana, mchungaji yuko busy, lakini pale inapobidi huwa tunapata nafasi, tunaongea, tunashirikishana vitu viwili vitatu na mipango inaendelea vile vile, hakijabadilika chochote. Yeah.
Okay.
Roger. Mastaa wengi wa kike wengi wanaogopa sana kuongeza watoto. Ukiangalia pia washikaji zako, Uwoya ana mtoto mmoja, Kajala ana mtoto mmoja, Wolper wawili, wewe unaongeza watatu. Wengine wanasema kwamba ukipata watoto sijui unapotea mvuto na vitu kama hivyo. Imekuwaje rahisi pengine kwa anti kutamani kuongeza watoto wanne, watano mpaka sita huko?
Unajua sasa hivi mvuto pia unanunua, eh? Kwa hiyo katika maisha unajitahidi tu kutafuta hela. Cha msingi ni mambo haya. Ukishapata hivi, yani wewe gonga, ukishagonga unaenda. Unaona mtu kama Zari ana watoto watano. Lakini unaweza kumweka hapo na mtu mwenye mtoto mmoja au asiyekuwa na mtoto kabisa lakini asifanane naye. So nadhani cha msingi kutafuta hela, alafu hayo mambo mengine yanaenda tu hata ukiwa na watoto 10. So mi napenda watoto, nimeamua kuongeza. Kama mvuto utabaki kuwepo, sawa utakuwepo. Kama haujakuwepo, mambo ni yale yale kama kawaida.
Okay. Kama litakupendeza ila hapa, hizi ni rumors, sina uhakika kwa sababu utalithibitisha hili na kwa sababu huko hapa na mimi nitamani siku moja nikipata nafasi ya kuzungumza na wewe uliweke clear. Kuna story inasemekana wewe na Steve Nyerere hamko sawa na hamuongei.
Kwa nini nielewe saizi? Roja.
Tunakutana nazo kwa sababu tunajua ni mtu alikuwa ni mtu wenu, rafiki yenu.
Amna, mimi.
Inasemekana kwamba hapa kuna mambo ya
Roja, mimi Steve hawezi kuwa mtu mbaya kwangu, hawezi kuacha kuwa mtu wangu. Ni mtu wangu, ni mtu ambaye nampenda sana. Na mimi na Steve lazima tuzikane, akitangulia nitamzika, nikitangulia atanizika, najua lazima. Lakini labda kama nilivyosema, muda na wakati. Kuna muda unafika kila mtu anafanya vitu vyake. Kuna muda ukifika mnakutana, maisha yanaendelea. So hata mimi na Steve watu watarajie tu kutuona tena na tena na tena. Hatuwezi kuacha kuwa hivyo, labda kipindi tu kinapita.
Mnawasiliana mara kwa mara.
Of course ikitokea kwamba tunahitaji mawasiliano.
Mara mwisho mawasiliana naye lini?
I'm not sure, sikumbuke.
Okay. Ndio mwaka hivi unafika?
Hapana. Sijuzi tu tulikuwa wote msibani, umesahau?
Oh. So kile ambavyo pia mara tunakumbuka Steve, ukisema Steve kuna anti, kuna Wema, kuna nini kindakindaki yani.
Yupo na atakuwepo. Niache.
Kuna kitu hapo.